Bima Pub, urahisi wa maisha.
Chombo cha habari cha East Africa TV wameripoti taarifa ya uchangiaji wa Mheshimiwa Jenjeri Ntate, wakasema aliyechangia hilo jambo ni Mheshimiwa Dr. Alice Kaijage. Kwa hiyo wafanye hayo marekebisho kadri wanavyonisikiliza ninavyosema, wafanye marekebisho ili waandike mbunge aliyechangia mchango huo kwa usahihi, kwa sababu huwa inaleta usumbufu ukimwandika mtu ambaye sio aliyesema, na yule aliyesema kama ni sifa basi apate aliyesema, na kama kuna jambo lingine ambalo wananchi wanataka kulisema basi apate yule ambaye amelisema jambo hilo. Kwa hiyo wafanye marekebisho hayo kwa kadri wanavyonisikia nikiwaelekeza kufanya hivyo.
Naendelea kuipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kujali huu utumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, maana mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona jinsi ambavyo serikali imeendelea japokuwa na keki ndogo, lakini imeendelea kujali utumishi wa umma ukilinganisha na hapo nyuma ambavyo ilikuwa. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nipongeze pia waziri wetu Mheshimiwa Simbachawene pamoja na Ridhiwani, Mheshimiwa Ridhiwani, lakini pia nampongeza Mheshimiwa Jenista Mhagama. Wakati tunajadili bajeti yetu hii tulishirikiana naye vizuri Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu wakati huo yeye ndiye alikuwa waziri wa wizara hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii wizara imeendelea kufanya kazi zake ambazo ni za msingi kwa maana ya kusimamia utumishi wa umma, utendaji kazi bora, pia kuhakikisha stahiki za wafanyakazi zinasimamiwa sawa sawa. Lakini pia hii ni wizara ambayo inadili rasilimali watu. Mheshimiwa Naibu Spika, rasilimali watu ukiisimamia vizuri ndio inaweza kusimamia rasilimali zingine, rasilimali ardhi, madini, maji na kadhalika. Na haya malalamiko yote ambayo tunayaona, kama kuna usimamizi mzuri wa rasilimali watu hatutakuja kuyaona, ubadhirifu hatutakuja kuona. Kwa hiyo umuhimu wa kusimamia rasilimali watu ni muhimu sana. Kwa hiyo wizara hii inafanya kazi nzuri sana. Kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Naibu Spika? Nikienda kwenye swala kwenye fungu 32, Mheshimiwa Naibu Spika. Fungu 32 imekuja na mifumo mingi. Mifumo hii ndio kwanza inaanza, Mheshimiwa Naibu Spika. Kuna mfumo ambao tunauita mfumo wa utendaji kazi katika utumishi wa umma. Mfumo huu ni kama ule ambao ulikuwa Oprah siku za nyuma. Ule ulikuwa unaamua, mnakaa watumishi, mnajikusanya, mnajijazia. Na mwajiri anakuwa anakutizama unafananaje, anakujazia. Lakini sasa hivi kuna mfumo huu umekuja, Mheshimiwa Naibu Spika, unasimamia utendaji kazi wa utumishi wa umma na pia mwingine unasimamia utendaji kazi wa taasisi za umma. Mfumo huu mpaka sasa hivi umefanya majaribio kwenye taasisi 11 za umma na umefanya kazi nzuri sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Na sasa hivi mfumo huu utakuwa unaangalia ubora na wingi, workload. Kwa hivyo automatically inakwenda kwenye mfumo. Sasa wakati unamjazia mtumishi utapunguza upendeleo na unyanyasaji. Whether unampenda umpendi, lakini zile grade zimekuja kwenye mfumo. Kwa hiyo hii itatoa moyo kwa watumishi sasa hivi, watakuwa na ari. Kwa hiyo itakuwa na usimamizi mzuri na wafanyakazi watafanya kazi kwa moyo, Mheshimiwa Naibu Spika, na pia kutakuwa hakuna uonevu kama ambavyo nimesema. Mimi nashauri mifumo hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ndio kwanza inaanza, ina nia njema. Naomba mamlaka mtandao iongezewe bajeti, kuwe na fedha ya kutosha kuhakikisha usimamizi wa mfumo huu ni mwema, lakini kama utakuwa utasimamia vizuri au utakuwa una ulinzi, ina maana ile tija haitaonekana. Mheshimiwa Naibu Spika, ndio ushauri wangu. Kuna mfumo mwingine unaitwa mfumo wa taarifa za utumishi na mishahara. Mfumo huu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni mfumo mzuri sana kwa sababu tunakumbuka zamani mchakato wa mshahara ulikuwa unachukua hata siku 14. Lakini sasa hivi mchakato wa mshahara siku moja tu umesambaa kote, mshahara umefika kwa siku moja. Kwa hiyo unaweza kuona mifumo hii ina nia njema ya kuboresha maslahi ya watumishi ili wafanye kazi kwa bidii na ili kulinda utumishi katika sehemu nyingine mbalimbali, kutoa tija. Ukimpa mtumishi mshahara wake kwa wakati, unamtia morali, unamtia moyo, anafanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo mifumo hii tusiidharau. Nimeijadili kwa sababu mifumo imeanza kufanya kazi. Huu mfumo mpaka sasa hivi umeshaunganishwa kwenye taasisi 433 kati ya taasisi 522 tulizonazo kwenye utumishi wa umma. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza kuona jinsi, Naibu Spika, unaweza kuona jinsi ambavyo serikali inakazana Lakini mimi nashauri kwamba mifumo hii isimamiwe kwa udhibiti mkubwa sana, na pesa ziongezwe, iimarishwe, isambazwe kote. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mfumo pia kwa mfano,
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze mheshimiwa anayechangia. Hapo awali tulishauri bunge hili kwa habari ya kuondokana na mfumo wa OPRAS, na serikali sikivu ya awamu ya sita ilisikia ikaenda kwenye mifumo hii mipya PEPMIS na ILMIS ambayo kimsingi imeanza kufanya vizuri. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kumuunga mkono mzungumzaji, anazungumza jambo jema sana kwa taifa letu. Ninashauri ni muhimu sasa Wizara ya Utumishi ianzishe kitengo maalum kitakachoratibu uendeshaji wa mifumo hii nchi nzima. Asante.
Dr. Kaijage, taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea taarifa. Naomba niendelee kueleza jinsi ambavyo mfumo huu wa utumishi wa taarifa za utumishi na mshahara umefanya kazi vizuri. Mheshimiwa, sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, ulivyoanza kufanya kazi kwenye taasisi hizi ambazo zimeshaunganishwa, ukifika umri wako wa kustaafu, automatically mfumo huu unatoa jina lako kwenye mshahara, unahamisha kwenye mfuko ya pensheni. Kwa hiyo itapunguza zile taratibu za mtu kuendelea kulipa mshahara wakati alishatoka kwenye umri ambao alikuwa nao, na itapunguza udanganyaji. Huu mfumo huu umeunganishwa na taasisi mbalimbali, umeunganishwa na NIDA, umeunganishwa na RITA na mifuko mingine ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo sasa hivi umeanza sasa hivi, tutaona baadaye effect yake. Sasa hivi ukifika muda wako wa kustaafu, umri wa kustaafu, kwa sababu RITA imeunganishwa na mfumo huu, automatically jina lako linahama, upate na mshahara, lamia kwenye pension. Kwa hiyo mimi nipongeze, lakini niendelee kuomba kwamba mifumo hii iwezeshwe ili iweze kufanya kazi kwa tija na izalishe vizuri na watu waweze kuona umuhimu wake, na hivyo watumishi wakifanya kazi wawe wanajua kwamba mwisho wa siku watakuwa na utulivu na watakuwa wana wasiwasi juu ya mafao yao na juu ya stahiki zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuna mfumo mwingine ambao unaitwa mfumo wa tathmini ya mahitaji ya watumishi wa umma. Sasa hapa ni mfumo muhimu sana kwa sababu huu mfumo ndio ambao utakuwa unaonyesha watumishi wako wangapi, wako sehemu gani, je, kuna upungufu wa watumishi kiasi gani, je, kuna wingi wa watumishi kiasi gani. Kwa hivyo utakuwa unarahisisha serikali kufahamu kwamba yamkini kuna kituo fulani vituo viko sawa, vina level sawa, kwa mfano labda vya hospitali vinahitaji kituo fulani kinahitaji watumishi 500, kingine watumishi 500, lakini ukija kuangalia kwenye workload na pia idadi ya mtu ambaye ameona mgonjwa, unagundua kwamba katika kituo fulani japo kinafanana na kingine, lakini wana madaktari 50 au wana 100, lakini hawa wana wagonjwa wachache. Kwa hiyo utaona kutakuwa kuna urahisi wa kuhamisha watumishi kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani kulingana na jinsi ambavyo kuna mfumo unaonyesha idadi, unaonyesha na uwezo na ubora na workload anayotumia yule mtu kutibu. Kwa hivyo mfumo huu utapunguza malalamiko mengi ambayo wabunge wengi wamechangia. Unakuta sehemu fulani kuna watumishi wengi, sehemu nyingine kuna watumishi wachache, lakini vituo vinafanana. Lakini ukiangalia katika uhalisia, workload anafanya mtumishi mmoja na yule mwingine ni tofauti. Kwa hiyo mfumo huu ni mzuri sana Mheshimiwa Mwenye Naibu Spika, utabaini idadi ya uhalisia wa uhitaji wa wafanyakazi utakuwa bayana Mheshimiwa Naibu Spika. Nimeona niseme hivi vitu, nimeshazungumzia mambo mengi kuhusu wafanyakazi na kutetea, lakini naomba nionyeshe kwa sababu niko kwenye kamati hii, mambo yanayokuja mbeleni yatakuwa mazuri, ila ninachokiomba serikali iongeze bajeti ya e-government ili kwamba mfumo huu isimamiwe vizuri, iweze kuwa na tija baadaye.
Asante. Kengele ya pili.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Usafiri wa haraka, nafuu na salama. Tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.